Sababu ya kutoa kosa moja baada ya jingine. Hadi ya Mwasiwa, KTN.
Naam, Ali Osman amekuwa akipambana na ugonjwa wa Crohn, hali sugu ya uvimbe unaoshambulia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwa miaka 12. Maumivu yamekuwa sehemu ya maisha yake kila siku, lakini hajawahi kuzima ari yake. Ingawa amelazwa kitandani, Ali hakutaka ama hakukata tamaa. Alifanya mitihani wa KCSE mwaka 2023 na kupata alama C+. Chuo cha mafunzo ya matabibu KMTC kilimfungulia milango, akapata nafasi ya kutimiza ndoto yake ya kuwa muuguzi. Lakini sasa ugonjwa huo umemfungia nyumbani na ndoto yake zipo hatarini. Matibabu ndio suluhisho pekee, lakini je, yatapatikana kwa wakati? Mwanahabari wetu wa afya na sayansi Chebet Birir anasimulia hadithi ya kusikitisha ya Ali Osman.
Ali Osman mwenye umri wa miaka 20 amekuwa akiishi na maumivu kwa muda mrefu. Aligunduliwa kuwa na ugonjwa wa Crohn unaoathiri njia ya usagaji chakula ya binadamu akiwa na miaka 8 tu.
When I usually take food, I immediately go to the toilet. I don't even sit for a little bit.
Dalili ni pamoja na maumivu ya tumbo, kuharisha, kutapika, uchovu na kupungua uzani. Ingawa hakuna tiba kamili, kuna mbinu za kudhibiti makali kama kutumia dawa za kuzuia uvimbe na dawa za kusaidia kinga ya mwili. Lishe bora, maisha bila msongo wa mawazo na upasuaji pia huweza kusaidia. Kwa Ali, hali hiyo imekuwa sugu na imemfanya kupata tundu ambalo lina uchungu mwingi na kumfanya kushindwa kula. Kila siku kwake ni mapambano ya kuishi, na hali hii imeathiri afya yake ya akili na kumfanya sasa kukabiliana na msongo wa mawazo.
The first time they gave me a medication. The second time they did a surgery, left hemicolectomy plus fistula surgery. The left hemicolectomy failed after a week. The colon twisted and they had to do it again after a week.
Alizaliwa tu kama kawaida, kuwa na shida yoyote, kilo ilikuwa sawa, but after only some 6 months alikuwa na diarrhea, throughout diarrhea, and then there was a pain kila wakati. Usiku hatulali sisi, mi nashika yeye, tunasimama na yeye, mama hivyo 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 tu. Sasa tukampeleka hospitali, wakampima, wanasema all the time tunampima, wanasema choo iko na parcels.
Ugonjwa huu umemnyima haki ya kufurahia ujana wake. Mara nyingi yeye hujipata hospitalini kupokea matibabu pamoja na kufanyiwa upasuaji. Ni maisha ya kuhangaika. Wakati mwingi yuko kitandani akiwa na uchovu kutokana na hali yake ya kiafya au akiwa anaumwa.
Common painkillers, like the only thing that can calm down it's not the treatment, it's actually calming down the pain.
Gharama za matibabu pia zimekuwa mzigo mkubwa kwa familia. Kwa sasa inahitaji shilingi milioni 14 ili kumpeleka Uingereza kufanyiwa upasuaji. Chebet Birir, KTN, Nairobi.
Kwingineko, hali ya huzuni ilitanda miongoni mwa familia na marafiki wa